Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana hiki ambacho kinaendelea Chadema. Ezekia Wenje ambaye ni mtiania kugombea nafasi ya umakamu mwenyekiti Chadema amezungumza na waandishi wa habari leo na kuelezea makubwa Chadema, lakini kubwa zaidi ni ishu ya Godbless Lema na Tundu Lissu kupanga kumpindua Freeman Mbowe kipindi akiwa gerezani anakabiliwa na kesi ya ugaidi. Anasema kwamba Freeman Mbowe kipindi yupo gerezani kwa kesi ya ugaidi ilianzishwa Join the Chain ambayo mwenyekiti wake alikuwa ni Godbless Lema. Fedha zikakusanywa na kuchangishwa kwa lengo la kufanya vikao ndani ya kamati kuu na kumpindua Freeman Mbowe akiwa gerezani, na mipango ambayo ilipangwa ni kwamba ikitokea wakampindua Freeman Mbowe ambaye wao waliamini kwamba hataweza kuchomoka kwenye kesi ya ugaidi, basi mwenyekiti wa chama atakuwa ni Tundu Lissu na makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema angekuwa ni mchungaji Peter Msigwa ambaye kwa sasa amejiunga na Chama cha Mapinduzi. Baada ya kumaliza mkutano wake na waandishi wa habari, wanachama na baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamemtaka Wenje kujiondoa Chadema. Wengi wamekerwa na hiki ambacho amekizungumza Ezekia Wenje na kuanza kuposti picha za mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akiwa ameungana na wafuasi pamoja na viongozi wa Chadema na kupita maeneo mbalimbali kuchangisha fedha kupitia kampeni hiyo ya Join the Chain. Watu wanahoji, ina maana Freeman Mbowe alikuwa anapiga kampeni ya Join the Chain akichangisha fedha kwa ajili ya kujipindua. Godbless Lema amemjibu Ezekia Wenje, lakini pia John Heche naye amemjibu Ezekia Wenje kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo wanatumia viongozi hawa kama mtandao wa X zamani Twitter. John Heche ameandika yafuatayo: akaunti za chama zinasimamiwa na katibu mkuu na sekretarieti ya chama. Kuna vitu ukisema unaonekana wewe aidha huna akili au hujui unachokisema. Mwakilishi kwenye timu ya katiba kutoka Chadema sio Profesa Abdalla Safari, ni marehemu Profesa Baregu. Hata hivyo, wakati ule nakumbuka mwanzoni kabisa chama hakikuafiki Baregu kushiriki. Tutashinda uchaguzi, tutaongoza chama kwa uwazi na tutakirudisha kwenye mwelekeo sahihi. Ni John Heche akianza kuandika na kuelezea hapa machache kwa hiki ambacho amekiadresi leo Ezekia Wenje. John Heche anasema kwamba Lema anawezaje kutumia fedha za chama kufanya mapinduzi wakati yeye siyo accounting officer? Kama kulikuwa na mpango wa mapinduzi wa hivyo, inabidi Wenje aseme ulikuwa unamhusisha katibu mkuu na timu yote ya sekretarieti. Vinginevyo tujipange sana kuzungumza, Watanzania wana akili, wanachadema wanataka mabadiliko. Lakini pia nimeona hapa Tito Magoti naye akiandika mambo mazito kuhusu hiki ambacho amekiongea Ezekia Wenje. Kwa upande wake bwana Tito Magoti yeye amechambua pia hiki ambacho amekiandika, amekizungumza leo Ezekia Wenje. Tito Magoti tunamfahamu wengi sana, anasema hapa kwamba Mbowe alizunguka nchi nzima akinadi Join the Chain, walikusanya pesa za kutosha. Uwajibikaji wake Odemba ameuliza bila kupata majibu. Leo Wenje anadai kwamba Join the Chain ni mkakati wa Lema pamoja na Tundu Lissu kumpindua mwenyekiti, ni uasi. Huyu mtu ni mjinga kwa kiwango gani? Lakini pia Ezekia hapa Tito Magoti akaandika tena kwamba Ezekia Wenje anadai chama kina intelligence. Intelligence ripoti iliwaambia kwamba Godbless Lema pamoja na Tundu Lissu wanapanga uasi dhidi ya Freeman Mbowe kupitia fedha za Join the Chain. Sasa nimeelewa nafasi ya yule msusi katika chama. Failure nyingine kwa Freeman Mbowe alijitakia. Hauwezi kutumia akili za msusi ukafaulu jambo lolote. Lakini pia watu wengi sana wamehoji na kuposti hizi picha za mwenyekiti akichangisha fedha za kumpindua Kariakoo, yani yeye mwenyewe akichangisha fedha kwa ajili ya kujipindua. John Heche pia akaposti hapa picha mwenyekiti akiwa Kariakoo na kuandika mwenyekiti Mbowe akiwa anachangisha fedha za Join the Chain ili ampe Lema na Lissu watumie kumpindua.
Hivi unawezaje kusema vitu kama hivi? Lakini pia Twaha Mwaipaya ni miongoni mwa watu ambao wameposti picha wakiwa baadhi ya viongozi wa Chadema hapo wakiwa wameambatana na mwenyekiti wakichangisha fedha za Join the Chain na kuandika pichani ni Mheshimiwa Freeman Mbowe, James Mbowe, Toja Manyama na mimi Twaha Mwaipaya. Hii ilikuwa mguu kwa mguu jimbo la Kawe tukikusanya pesa za Join the Chain. Kaka Wenje, unapotunga uongo usitunge uongo wa kuumiza taasisi. Watu wa kusema ukweli bado tupo. Lakini pia mchungaji Peter Msigwa naye ameamua kumjibu Ezekia Wenje. Ameandika kwamba katika maisha yangu ya kufahamiana mpaka tukawa marafiki, sikuwahi kujua kuwa Wenje ni muongo. Wakati wa Join the Chain, Lema, Wenje na Lissu walikuwa nje ya nchi. Mbowe alikuwa gerezani. Tulibaki mimi na John pamoja, tulibaki mimi na John Heche. Tulihamasisha kukusanya fedha kwa ajili ya baraza kuu kwa kuwa msajili alitishia kukifuta chama, wala sio kufanya mapinduzi. Kwa kuwa umetaja jina langu, nitatoka na ushahidi mzito kuhusu wewe ili Watanzania wajue ulivyo mjinga. Siko kwenye chama chenu, lakini nitaweka mambo sawa kuwasaidia watu wakujue. Huyu ni mchungaji Peter Msigwa, na watu wengi pia wametoa maoni hapa kwa Peter Msigwa. Huyu wa kwanza anasema kama huo ushahidi unao tupe tu tumjue huyu mtu ni wa aina gani, maana hata Chadema sasa tushamchoka, hatumtaki tena. Lakini pia mwingine anasema kwamba mwambieni aondoke tu huko Chadema, tushamchoka kwa uongo wake, na hata hiyo nafasi ya umakamu mwenyekiti hata ambulia kura hata moja. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba ujue mchungaji, hatuna muda wa kutosha, ikiwezekana limwage leo leo. Lakini pia mwingine anasema kwamba kwa mwenyekano hii mchawi bando na chaji bas. Lakini kwa upande wake Godbless Lema naye ameamua kumjibu Ezekia Wenje, na kitu ambacho amekifanya, ameitisha mkutano na waandishi wa habari, lakini amesema atataja muda itakuwa ni muda gani, lakini kubwa zaidi ni kwenda kujibu yote ambayo ameyazungumza Ezekia Wenje siku ya leo. Godbless Lema ameanza kwa kuposti picha za mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akiwa anachangisha fedha za Join the Chain na kuandika kwamba Mheshimiwa mwenyekiti, huyu Wenje anakuharibia sana heshima yako. Kesho nitaongea, nitajitahidi tena kulinda heshima yako. Lakini pia baada ya hapo akaposti kitu kingine na kuandika katika press conference ya kesho, Remigius Celestini mapigo 10 atakuwepo akicheza upande wa kushoto. Lakini pia akamposti mtu mwingine hapa na kuandika kwamba katika press ya kesho Abohokile Mwaitenda atakuwepo upande wa kulia akifafanua accounting part ya fedha za chama. Niliwaonya lakini hamkutaka kusikia. Lakini pia akamposti tena Wenje na kuandika kiurefu zaidi kwamba Wenje sikiliza, jana nilichelewa kulala, hivyo nimechelewa kuamka. Nimekuta missed call na message nyingi sana kutoka kwa marafiki na ndugu zangu wanauliza kuwa kaka Godbless Lema bado huyu mtu ni rafiki yako? Nikawauliza kwa nini, wakasema alikuwa kwenye press ya leo, kila akiongea anasema Lema rafiki yangu, tumeshtuka. Nikawaambia aache ujinga, huyu nitamtafuta nimuonye. Ikabidi niwaambie yaliyonikuta juzi break point. Nilikuwa na rafiki yangu anafanana na Wenje, nikawa naona naangaliwa vibaya. Mmoja wa marafiki namjua akanitumia message, jitenge na huyo boya kaka Lema, kwani anakuharibia heshima. Wenje leo tena unajaribu kuniharibia heshima yangu, please please, naomba uache kwa sasa, mimi sio rafiki yako, tunahitaji kuongea sana tena mbele ya mchungaji wako, umechafuka sana. Upumbavu mwingine ulioongea sio mbaya sana, isipokuwa hili la kuniita mimi rafiki yako. Watu wamejibu hapa baadhi, lakini pia huyu wa kwanza anasema kwamba Mheshimiwa Godbless Lema hatakagi ujinga wala unafiki. Huyu ni mtu smart sana, mcha Mungu asio na unafiki. Mimi nina bando la kutosha, ila sijasikiliza chochote anachokiongelea huyo fisadi wa chama anayejiita Wenje. Lakini pia ameposti hapa picha wakati akijibu hapa ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akisalimiana na Paul Makonda, lakini Godbless Lema alikausha na kuondoka kwamba hataki unafiki wala hakumpa mkono wake Paul Makonda. Watu wengi wametoa maoni yao, lakini Godbless Lema amesema kwamba atatangaza kesho ni muda gani na sehemu gani ambapo atakutana na waandishi wa habari kwa ajili ya kufanya press conference kesho. Ukumbi watatoa taarifa kwamba ukumbi utakuwa ni wapi, lakini pia waandishi wa habari wote tunakaribishwa kwenda kusikia ni kitu gani ambacho Godbless Lema anakwenda kukiaddress. Una nafasi ya kutocha maoni yako, lakini huko mitandaoni ni kwamba wanachadema hawamtaki Wenje, wamechoka kwa uongo ambao amekuwa akiueneza. Wewe kwa upande wako na maoni gani? Kubwa zaidi, tuachie maoni yako na endelea kuwa karibu nasi minyukano yote, kila kinachoendelea Chadema tutakuhabarisha hapa. Kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kila wakati.